Ya kupambana na matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA kutaja kaunti ya Trans Nzoia kuwa ya kwanza nchini kwa visa vya pombe haramu. Serikali sasa imetangaza operesheni kali ya kudhibiti na kukomesha utengezaji na uuzaji wa pombe hiyo hatari. Isaac Famba na taarifa hii kwa kina.
Huenda watengenezaji wa pombe haramu wakakumbana na mkono mkali wa sheria katika eneo la Trans Nzoia kufuatia hatua ya serikali ya kutangaza operesheni maalum inayolenga kukomesha biashara hiyo. Akizungumza katika eneo la Kobos, kaunti ndogo ya kwanza, wakati wa hafla ya kutoa pole kufuatia kifo cha babake katibu katika wizara ya masuala ya kigeni Korir Sing'oei, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameapa kupambana vikali na watengenezaji pamoja na wauzaji wa pombe haramu.
Trans Nzoia ndio inaongoza kwa Kenya mzima kwa pombe haramu, kwa Kenya mzima inafuatwa. Naona hata wamama wamesema ni kweli. Trans Nzoia inaongoza number 1, inafuatwa na hapa inafuatwa na Kakamega, number 3 ni Kisumu, number 4 ni Nairobi. Nyinyi mmelala wapi mpaka kuwa number 1 kwa pombe? Lakini shida kubwa sana ya pombe haramu hapa Trans Nzoia ni kwa sababu ya porous border. Ile pombe inaletwa kutoka nchi jirani ndio inatuumiza hapa.
Murkomen amesema serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha inakomesha kabisa visa vya pombe haramu nchini, ikiwemo kuwekeza rasilimali zaidi katika vita dhidi ya biashara hiyo ambayo imeendelea kuwa tishio kwa afya na usalama wa wananchi.
So the president ametangaza, amesema it's a national crisis. And because it's a national crisis, itahitaji a national response yenye inatoshana na ile bandits yenye tumepambana huko Kerio Valley. Mnakubali namna hiyo? Mnataka niweke kabisa, nikazie. Nikazie hii watu kabisa. Nikaze, nikaze. Na wakilia mtasema nini? Na wakipotea wapotee. Very good. Bas, sasa mumeongea. Hiyo maneno tutafanya.
Serikali pia imeonya kuwa haitasita kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wote wanaonufaika na biashara ya pombe haramu licha ya kuharibu maisha ya wananchi wengi kupitia bidhaa hizo hatari.
Hatuwezi kubali mtu mmoja wao mwenye anazungusha pombe haramu huku, mtoto yake ako anasoma ng'ambo na yeye akunywi hata akunywi bia, hata akunywi Tusker, lakini anaumiza watoto wa wengine, wamekuwa wamekwisha kimwili, hata kuzaa watoto inakuwa impossible.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.